Mungu alikuwa na malengo na wewe, na sisi tutaanza kuishi pale tu tutakapotambua lengo la maisha yetu. Mwanadamu ni mwanadamu pale anapoanza kuishi. Ni kama shangaa unakutana na mtu anakwambia mimi namshukuru Mungu kwa zawadi ya pumzi. Acha upuuzi wewe, hata samaki anapumua mule ndani ya maji. Unaposema unamshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa mambo makubwa. Mshukuru Mungu kwa mambo makubwa. Kuna mtu alivyoniangalia hapa mpaka nawaza anataka kusema ni padi, basi kama ndio hivyo, nilikopoaga simu pale Mwenge nilikimbizwa kuona mshukuru Mungu kwa jambo hilo. Nenda ukatubu afu urudishe mali ya watu. Tumsifu Yesu Kristu. Unamshukuru Mungu kwa mambo makubwa, mambo mazito. Ndio maana nimesema hata mawazo yetu lazima yawe mambo makubwa. Sisi tumezoea kila wakati tunasikia mvumbuzi fulani, mtu fulani kafanya kitu fulani, lakini sisi huku kwetu tunavumbua nini? Tunavumbua nini? Sisi tunafanya nini?